Zaidi ya kesi 3,000 zinazohusu watoto zimepokelewa katika kaunti ya Kajiado mwaka huu. Mratibu wa masuala ya watoto Samuel Masese ameyasema haya kwenye kikao cha kutoa hamasisho kuhusiana na sheria mpya ya watoto iliyoidhinishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwezi Julai mwaka huu.
Kaunti ya Kajiado imekuwa mstari wa mbele kupigania haki za watoto kutumia mbinu mbalimbali. Ni katika mkutano huu uliowahusisha washikadau kutoka sekta mbalimbali kufanya mkutano wa kuhamasisha kuhusu ulinzi wa watoto kuhusiana na sheria ya watoto mwaka wa 2022. Sheria iliidhinishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuanza kutumika Julai mwaka huu.
Zile harmful cultural practices kama kupasha tohara, kuosha watoto mapema, lakini ikaongezea ingine yenye haikuwa kwa sheria inaitwa bidding. Bidding ni ile mtu ana book mtoto akiwa mchanga mapema ndio akuje kumuoa ile siku atakuwa amebarehe, amekuwa mtoto mkubwa. Alafu katika hiyo sheria imepeana yale majukumu ni ya serikali ya kitaifa na serikali za ugatuzi zimepanuliwa na kugawanywa vizuri.
Samuel Masese ambaye ni mratibu wa watoto kaunti ya Kajiado anasema kuwa kesi zaidi ya 3,000 ziliripotiwa na baadhi ya kesi hizo ni utelekezaji wa watoto.
Tumepata visa vingi vya watoto kutopata hizo haki zao. Ni kama kwamba mwaka wa 2001, 2022 sisi kama ofisi katika Kajiado County na zile ofisi ziko kwa kila sub county tulifanya kesi 3215 kwa wale watoto hawakupata yale mahitaji yanahitajika.
Miongoni mwa sheria hii ni kupandishwa kwa umri wa hatia ya uhalifu kutoka miaka 8 hadi miaka 12.
Children's Act 2022 imeangazia kuondoa mtoto ambaye amejipata katika mambo ya kuvunja sheria, amepatiwa nafasi ili asiweze kwenda kupitia kotini na kupitia nafasi, kupitia ile justice system ambayo itamuweka katika hatari ama imuondoe katika kwenda shule ama jinsi ya kujiendeleza. Hii Children's Act inaangazia kuondoa mtoto katika hiyo system ya justice system na kupitia njia ambazo zitamwezesha kurekebishwa akiwa katika familia.
Sheria mpya pia ikinakili kuwa watoto wanaotuhumiwa kufanya makosa madogo hawatachukuliwa hatua kupitia mfumo wa mahakama, badala yake wataelekezwa kwenye mifumo ya kijamii. Washikadau wanaohusika na masuala ya watoto kaunti ya Kajiado wametakiwa kuhamasishwa kwa walimu, wazazi na jamii kwa ujumla kuhusu sheria hii mpya.
Siku ya leo tumekuja katika warsha ya kuhamasisha the non-state actors on mambo ya the Children Act, and the Children Act imekuwa very progressive kwa sababu imeweza kuongelelea mambo mengi kama mambo ya online child abuse, mambo ya radicalization and also mambo ya intersex gender. And tunaita mashirika ambayo si ya kiserikali waweze kushikana mkono, twende pale chini tuweze kusensitize the community.
Ni mkutano uliofanyika Kajiado ya Kati. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.